Serikali imeimarisha hali ya upatikanaji wa dawa nchini, upatikanaji wa chakula kwa wagonjwa, sambamba na kuongeza wigo wa utoaji wa matibabu kwa wananchi kama vile huduma ya usafishaji wa figo yani dialysis, ambao kabla ya serikali kutoa huduma hiyo wananchi kutumia gharama kubwa za matibabu hayo nje ya Zanzibar na hata wengine kupoteza maisha kutokana na kukosa fedha na kugharamia huduma hiyo. Kadhalika, serikali imeimarisha vifaa vya uchunguzi ikiwemo X-ray, CT scan, MRI, ultrasound na vifaa mbalimbali vya maabara katika hospitali zote, na vile vile kuboresha vifaa tiba ambavyo hivi karibuni tulizindua mitambo miwili ya hewa tiba yani oxygen plant katika hospitali ya mkoa wa Mjini Magharibi pale Lumumba, inayotumika hospitalini hapo na hospitali mbalimbali hapa Zanzibar. Na hii ikiwa ni hatua ya kimkakati ya kuhakikisha wananchi wanapata huduma stahiki na kwa wakati ili kuondokana na usumbufu wa upatikanaji wa huduma hiyo.
Serikali iliyo makini ije na miundombinu na mikakati ya kuweza kuhakikisha kwamba inatoa matibabu bora kwa wananchi wake. Na hiyo ni serikali ya awamu ya 8 ya Dr. Mwinyi. Tunamshukuru sana. Leo tuko hapa mheshimiwa, wataalamu kujadili jinsi gani tutazitafuta, tutaziratibu, tutazipata, tutazihifadhi pesa ili tuzitumie katika kuinvest katika swala zima la matibabu. Tunamshukuru Rais wa Zanzibar, amekuja na sheria namba 1, sheria ya mwaka 2023 ya mfuko wa huduma bora ya afya, ili universal health coverage, ili kila Mzanzibari aweze kuenjoy kupata huduma bora ya afya pale anapopata mtihani wa kuumwa. Tunamshukuru sana.
PharmAccess pamoja na wadau wengine wa maendeleo tuko tayari kushirikiana na serikali ili kuhakikisha kwamba tunapata suluhisho ambalo ni endelevu, na tutakuwa bega kwa bega kuhakikisha kwamba mpaka Zanzibar inafikia universal health coverage. Tunaamini kwamba kama mashirikiano haya yataendelea kama yalivyo sasa, basi Zanzibar inaweza kufikia lengo la afya kwa wote kabla hata ya mwaka 2030, ambako ndio inategemewa kwamba iliwekwa kwenye makubaliano kwamba nchi ziwe zimefikia.
Zanzibar was having free health services. But free health services does not mean it is free. Somebody is paying. The government was paying. Partners were contributing. So there is no free health service. Somebody has to pay. So now, to accommodate this, we need now to revise the policies that we have. WHO is engaged with the ministry in revising the policy to reflect the current situation. It is very important.
Neema ziendelee.